Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tunaomba Roho Mtakatifu wake atujaze tuweze kupata elimu na tufunguke, tuweze kusaidika katika somo hili la leo. Tufungue fahamu zetu ili tuweze kuelewa. Mtumishi wako leo naitwa Franklin Henoko. Huduma ni Ebenezer Shalom Ministry na channel yetu ya UwepoTV ndio itakayokuletea mafundisho haya. Somo la leo linasema ombea mikono yako. Kwa nini tunasema ombea mikono yako? Mikono ni viungo vya mwili vyenye kazi kubwa ya kutuletea mtu chakula, utajiri, heshima, maisha na wingi wa siku na heshima. Mikono yako inapokuwa haipo, utahangaika sana kutafuta. Maana tumeambiwa Mungu aibariki kazi ya mikono yetu. Maana mikono ina kazi kwa ajili ya maisha yetu. Kumbuka, binadamu tunaishi mwilini, yani physical world, na tunaishi rohoni, spiritual world. Hivyo tuna mwili wa duniani ambao ni mwili wa damu na nyama, lakini pia tuna mwili wa rohoni. Kwa hiyo mwili wa duniani una viungo kama hivyo mikono, miguu, macho, kichwa na kadhalika. Lakini pia na mwili wa rohoni huko hivyo hivyo una kichwa, miguu, macho, masikio, mikono na kadhalika. Kwa hiyo viungo vya mwilini, mwili wa duniani vikishambuliwa, vikaumia au kuharibiwa, basi ufanisi wake hautakuwa sawa. Mtu akiwa mlemavu tunaona anavyohangaika, akiwa mlemavu wa mguu, mkono au akiwa kipofu. Pia viungo vya mwilini, mwili wa roho, mwili wako wa rohoni, vivyo hivyo vikishambuliwa, vikiharibiwa, ufanisi wake katika ulimwengu wa roho na matokeo yake katika ulimwengu wa mwili unakuwa hauko sawa. Sasa tambua, kushinda kwetu au kushindwa kwetu, nguvu zake zote zimeanzia rohoni. Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 12 utaelewa kwa nini hiyo ni vita. Anasema hivi katika Waefeso 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, yani sio katika mwili huu physical, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, ambapo kuna maisha ya ulimwengu wa roho na vita na kila kitu katika ulimwengu wa roho. Sasa vita hiyo tunapambana huko sio damu ya nyama ya mwilini, mwili physical, bali ni katika mwili wa rohoni ambako huko kuna vita inapambanwa. Sasa tunakuja katika somo letu. Somo la leo linahusu kuombea mikono. Unaweza kujiuliza, je, kiroho mikono imebeba nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asifiwe. Tunaposema mikono imebeba nini rohoni, tunasoma Mithali 3 mstari wa 16. Inasema hivi, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Nisikilize, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, na utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Na utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Mithali 3 mstari wa 16. Sasa kwenye vita vya kiroho na rohoni huko na mambo mengi yanaanzia rohoni. Katika vita vya kiroho mikono yako inaweza kukatwa, kubadilishwa, kudhoofishwa, kupunguziwa nguvu, kufungwa pingu, kufunga ndoa rohoni, kufungwa kamba, kuvalishwa pete za kichawi. Katika vita za kiroho mikono yako inaweza kufungwa nyuma isiweze kufanya chochote. Inaweza ikafanya kuwa mlemavu katika ulimwengu wa roho. Mikono yako inaweza kufanywa hivyo na matokeo yake ukayaona katika ulimwengu wa mwili na damu na nyama. Sasa tambua moja, ukishambuliwa mkono wa kuume kama Mithali 3 mstari wa 16 unavyosema, ukishambuliwa mkono wa kuume rohoni, na unaweza ukawa hivi, tambua, au ukaota hivyo, tambua kwamba kuwa adui anaposhambulia mkono wako wa kuume anawinda uhai wako au anawinda kukupunguzia siku za kuishi kwa kuleta vitu vifuatavyo. Anaweza akaleta ajali, akaleta magonjwa, Akaleta shida yoyote ambayo itakufanya wewe ukakatisha maisha yako mapema kabla ya wakati ule wa Mungu. Kwa hiyo unaposhambuliwa mkono wa kuume, ndio maana amesema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Sasa unapoota umeshambuliwa mkono wa kuume, au mambo yote yanapotokea ishara ya mkono wa kuume ukashambuliwa, hata ikiwa mwilini, maanake kuna mawindo ya kukupunguzia siku zako za kuishi au kupunguziwa wingi wako wa siku za kuishi duniani. Yanaweza akafuatia magonjwa, yakafuatia mabalaa yoyote ya kukukatisha maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikafanyika ili tu kukupelekea kifo. Omba, maana yawezekana unawindwa na uwawe. Haleluya. Pia sasa ukishambuliwa mkono wa kushoto, tunarudi katika Mithali 3 mstari wa 16 unavyosema, mkono wa kushoto una nini? Mkono wa kushoto una heshima na utajiri. Anasema ukishambuliwa mkono wa kushoto rohoni au mwilini, tambua adui yako anafanya kila mbinu usiwe mtu wa kuheshimiwa au usiwe mtu mwenye kumiliki mali na utajiri. Anataka usiwe na uchumi. Sasa umeshambuliwa rohoni, umeota mkono wa kushoto umevunjwa, umefungwa, umekatwa, umebadilishwa, umekuwa plastiki rohoni. Kuna watu wana mikono mwilini ni ya kawaida, ila rohoni mikono yao haipo, au mikono yao imefungwa, au mikono yao imebadilishwa. Wezi wa kiroho wameiba mkono wako wa kiroho, wameweka plastiki au chuma tu. Kwa unashangaa unapokea hela hazikai kwa sababu utajiri wako umeshachukuliwa kwa kushambuliwa mkono wako wa kushoto. Utajuaje sasa kama umeshambuliwa, kama mikono yako ni midhaifu au ina mapooza? Kabla sijafika hapo, uchumi wako unategemea mkono wa kushoto. Ndio maana utakuta kuna watu, angalia hata research yako ndogo tu, wewe unayesema mambo ya rohoni huyataki kuyaelewa au unapuuzia. Kwa nini watu wengi wanavunjika sana mikono ya kushoto? Angalia watu wengi wamefunga hogo mkono wa kushoto. Wapo waliofunga mkono wa kulia sawa, lakini mkono wa kushoto wengi sana. Ujue utajiri wao na maisha yao utakuta ni ya kawaida. Ushaona tajiri amevunjika mkono wa kushoto? Wachache, na yeye ana vita yake, lakini wengi wamevunjika huo mkono wa kushoto. Ni ishara tu ya kwamba kuna jambo limefanyika katika ulimwengu wa roho ambalo linafanya huyo mtu awe amepigwa vita ya utajiri wake au heshima yake. Haleluya. Sasa nimerudi pale pale. Utajuaje? Ni point ya kukufungua akili ili uweze kushtuka kwamba hapa sipo sawa. Utajuaje mikono yako ni midhaifu na imepooza au imepooza? Moja, unafanya kazi kubwa faida kidogo. Unafanya kazi kubwa sana mikono yako lakini faida kidogo. Mbili, unafanya biashara haikui wala kuleta faida. Umeweka mtaji, biashara haikui, haileti faida. Zaidi unaupata uharibifu katika biashara yako. Na wala kukua na kuleta faida kwa biashara ingine haitokei, haizai mtoto mwingine wa biashara. Tatu, umeweka mtaji mkubwa lakini hufanikiwi kupiga hatua. Nne, mikono yako inapokea na kupoteza haraka. Unapokea fedha lakini hela inaisha haraka. Unapokea mali fulani lakini mali hiyo inapotea, uelewi, imesha, unarudi katika hali yako ile ile ya awali. Tano, mikono yako kupokea, kuto kupokea kabisa hata kama ni haki yako. Yaani kuna vitu vya haki vyako lakini huvipokei. Jua hapo rohoni kuna namna imefanyika, mikono yako haiko sawa, umeharibiwa uchumi wako, umeharibiwa utajiri wako na heshima. Mwisho, kupungua kwa nguvu za kutenda. Mikono yako haitendi kwa nguvu ile ambayo Mungu amekuumbia. Sasa hivi ni vichache, viko vingi ambavyo utafunguliwa katika masomo yajayo, mimi au watumishi wengine, lakini leo nimekutajia hivyo. Hasa kwa nini uombee mikono yako na kwa nini nimeweka somo ombea mikono yako katika hii sehemu ya kwanza. Soma Waebrania 12 mstari wa 12 mpaka wa 13. Waebrania 12 mstari wa 12 mpaka 13. Anasema, kwa hiyo inyoosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Anasema inyoosheni Mikono iliyolegea. Manake hapa panahitaji maombi. Mikono iliyolegea inahitaji maombi. Mikono iliyolegea mwilini imeanzia rohoni. Mambo mengi tunayoyaona mwilini yameanzia rohoni. Kwa hiyo kama unaomba, zama rohoni, ombea mikono yako ili inyooke, na mikono iliyolegea inyooke na magoti yaliyolegea. Usipoweza kutembea, utafikia wapi kufanya biashara yako? Utafikia wapi kuwafikia wateja wako? Haleluya! Kwa hiyo anaposema inyoosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia. Mikono ndio inayofanya miguu ione ipite sehemu fulani. Barabara zote tunazijenga kwa mikono yetu, afu miguu ndio inapita. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana somo leo linasema ombea mikono yako. Viungo vya mwilini vinategemeana, sawa, lakini mikono leo tunaiombea. Tunaongea kuhusu kuombea mikono. Kwa nini tuombee kuhusu mikono? Kwa sababu mikono ina nafasi yake katika maendeleo ya mwili na roho yako. Haleluya! Soma tena Isaya 35 mstari wa 3. Anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea. Isaya 35 mstari wa 3. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Mkono dhaifu, chukulia mkono dhaifu ni wa kushoto ambao unakuletea utajiri na heshima, basi mkono huo ni dhaifu, afu wewe huuombei, ina maana utazidi kuwa masikini, utazidi kuwa hauheshimiwi. Haleluya! Chukulia mkono wako wa kulia ambao umejaa wingi wa siku, unakuwa mdhaifu, maana yake afya yako italegalega, au utaishia kupata ajali na kufa, au utaishi maisha mafupi. Kwa hiyo ombea mikono yako. Sikiliza, kuna watu wanaweza akaja kwako, anapenda kushikashika mabega yako, anapenda kushikashika mikono yako. Watu wa hivi waangalie sana. Kuna wengine wanapunguza wingi wako wa siku, kuna wengine wanachukua utajiri wako. Haleluya. Hapa nikupe siri moja, hata manabii wa uongo wengi huenda kuzimu kupata nguvu kutoka kwa lile joka, lile shetani Lucifer. Huwa wanakaa kwenye viti alafu wanapuliziwa nguvu katika mabega yao ili kuongezewa siku, heshima wanayoitaka na utajiri. Wanawekewa mabegani, wanapuliziwa mabegani. Sawa. Anasema biashara hufa au kudumaa au mtu kufukuzwa kazi au kupoteza kazi au kitu ya thamani kupotea kwa sababu mikono imefungwa au kukatika au kufanywa kilema kipepo. Ombea mikono yako hiyo ya rohoni na mikono yako ya mwilini, hata kama unao mmoja utapokea. Haleluya. Anakwambia moja, ombea mikono iwe na nguvu za Mungu. Luka 1 mstari wa 66. Kwa nini nguvu za Mungu? Mikono yako haiwezi kutenda bila kuwa na nguvu za Mungu. Mikono yako haiwezi kuwa imara bila kuwa na nguvu za Mungu. Kumbuka, Mungu yeye nguvu yake inapita kwetu kutenda kazi duniani. Namba 2 anaambia hivi, ombea mikono yako iwe na silaha za Mungu. Wakorinto wa pili mstari wa 6 mpaka Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 7. Nitakuwekea neno lake hapo utaliona. Anasema pia ombea mikono yako iweze kupambana na vita na vidole vyako viweze kupigana. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Mungu hutufundisha mikono yetu kwa vita na vidole vyetu kupigana. Tunaombea mikono yetu kuwa shujaa, shupavu. Mikono yetu inapokuwa inafundishwa kupigana, hauwezi kuibia mkono wako ambao unaweza kupigana. Hauwezi kuibia mkono wako ambao vidole vyake vinapambana, vinapigana. Vimejazwa nguvu za Mungu kupigana. Pia namba 4 anakuambia ombea mikono yako iwezeshwe kupigana hata iweze kupiga hatua kubwa. Iombee mikono yako iweze kukusanya faida na kumiliki. Iombee mikono yako ili iweze kuwa na siku nyingi za kuishi. Iombee mikono yako ili iweze kuongezeka. Ukibweteka, kuna wanaokuwa wako sharp kuibia watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe utakayelegalega maana yake nini? Wewe utakayelegalega maana yake rohoni utadhoofishwa na mwilini utakwisha kabisa. Haleluya. Somo la leo limesema ombea mikono yako. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa nini mikono? Nimefafanua. Kwa sababu viungo vyote vya mwilini ndio viko hivyo hivyo viungo katika mwili wetu wa rohoni.
Na kumbuka watu wote tumeanzia rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo ukidhoofishwa rohoni wamekushinda sana. Ukishinda mwilini umeshinda sana, hata mwilini hawakuwezi. Kwa hiyo mwilini ni matokeo tu. Kama ulivyokuwa rohoni wewe, ukaanzia rohoni ukaja mwilini. Kwa hiyo mwilini ilikuwa ni matokeo ya wewe kuwepo rohoni. Kwa hiyo hata mikono yako ipo rohoni, miguu yako iko rohoni, macho yako yako rohoni, masikio yako yako rohoni. Hivyo ni vitu vya baadaye tutaviongea katika sehemu ya pili ya kuombea viungo vyetu vya mwili, ya kuombea viungo vyetu ambavyo tumeumbiwa, ya kuombea mambo yetu yote ambayo tumeumbiwa. Leo tumeanza na mikono, na hii ni sehemu ya kwanza ya kuombea mikono. Sehemu ya pili nitakufafanulia design, aina tofauti ya mikono, aina tofauti ya mikono katika sehemu yetu ya pili, na tutajua siri ya mikono. Haleluya. Tutajua siri ya mikono. Hiyo ni sehemu ya pili. Tutajua siri ya mikono, mikono ya hivi ikoje, mikono ya hivi ikoje, mikono ya hivi ikoje. Mwisho naweza kukwambia kwamba unapokea fedha inapotea, lakini katika ulimwengu wa roho mikono yako imetoboka, wameitoboa. Unashangaa familia yenu mnaishi maisha, mkifika umri fulani mnakufa. Kuna watu walisha wapiga mikono yenu ya kuume, mmeshapigwa mikono yenu ya kulia, wote mmewekewa tego pale, wote mkifika umri fulani mnakufa. Haleluya. Naitwa Franklin Henoko Yehu, mwanzilishi wa huduma ya Ebeneza Shalom na channel yetu ya UwepotV katika YouTube. Ubarikiwe. Haleluya. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Somo hili likawajaze, likawafungue, likawaweke katika nafasi nyingine ya kutengeneza na kuwa wanajeshi wa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.